Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Karim na historia muhimu sana kwako wewe mtazamaji, lakini pia mafunzo yenye faida yanayotokana na historia yangu. Katika kuwepo kwangu ulimwenguni, nimepata kukutana na mwanamke mzuri anayevutia ukimtazama, lakini wakati nakutana naye kwangu alijitambulisha kwa jina la Sufila. Alikuwa Fatima, na mwingine anaitwa Sofia. Mwanamke huyu alikuwa na tofauti kubwa na wanawake wengine, lakini alikuwa na uwezo mkubwa wa kumuonyesha mtu kwamba anampenda. Kuna mengi yametokea ambayo kwangu yamebakia mafunzo makubwa katika ulimwengu, na hii ndiyo historia yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu.
Asante Safina. Nimeingia nyumba nzima sioni mtu, nyumba iko yenyewe tu. Ulikuwa wapi?
Karibu, nilitoka kidogo. Habari za safari?
Salama, habari za wewe hapa?
Safi, pole na safari.
Salama tu, sikukuta nyumbani hapa. Na unajua kwamba leo narudi.
Nilienda hospitali. Afya yangu sio nzuri sana mume wangu. Ni mtihani juu ya mtihani. Ama hakika kisicho riziki hakiliki. Unakumbuka nilikwambia kuwa hii mimba inanisumbua sana, na nilishauriwa niende sehemu hospitali maalum kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kuweza kutengenezwa ikiwa kitanzi ili mtoto asiweze kutoka.
Kwa hivyo bado inaendelea kusumbua sana.
Mimba imetoka.
Yaani unamaanisha kwamba
Sina mimba. Tegemea nitamshika mtoto wangu. Tegemea muda si mrefu ningejifungua. Lakini
Sofila, mbona unaonekana kama mimi mitihani inaniandama sana? Katika safari yangu mambo yameharibika na nimerudi hapa nikiwa na wakati mgumu sana. Tegemea nikuone mke wangu labda mjamzito, na nategemea siku si nyingi sana kupokea mtoto. Leo tena nakuja nasikia mimba imeharibika.
mume wangu, mipango ya Mungu. Sina jinsi, tutafanyaje unafikiri? Mtoto nimekosa. Maumivu ndo kama haya mume wangu.
Basi pole sana mke wangu. Pole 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 sana. Mimi nakuomba tafadhali punguza kwanza kutawaliwa na hiyo hali ya unyonge uliyokuwa nayo. Cha msingi
Nashindwa mume wangu.
sikia, pengine Mungu hakupanga tu, labda kuna wakati mwingine atatupa kilichokuwa bora zaidi.
Najua mume wangu nitakuzalia. Kinachoniuma zaidi mume wangu alikuwa mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume.
Na naomba usinichukie tafadhali. Niko pamoja na wewe katika dhiki kubwa uliyokuwa nayo, na nitajitahidi kupambana tu maumivu hayo ya kuondoke. Pole, mimi mwenyewe pia nimerudi, afya yangu si nzuri sana. Lakini nafikiri tutasaidiana saidiana hivi kulimbuzana. Pole. Unaenda wapi?
Kuja kwanza kidogo, si unajua? Unatamani kuumwa? Unatamani kuumwa? Hivi wanaume unawajua wewe? Wanaumwa kwa hospitalini? Umekaa hapa ujue unajiweza. Anayeumwa kabisa hata kuongea hawezi. Yuko na madripu, kawekewa mipira ya kupumulia, sijui nini, kila kitu anafanywa kwa mashine. Unaongea kabisa unajikaza hivyo unaumwa wewe. Wewe mtoto wa kiume inabidi ujikaze. Ukisikia wanaume sio kuvaa suruali tu ndio ukajiita mwanaume. Kujikaza mwanaume, kujikaza. Mimi nataka pesa. Nahitaji pesa.
Lakini mwanamke wewe unashindwa kuwa na huruma, unashindwa kuonyesha ubinadamu wako kwangu. Najua mambo mengi sana kukuhusu wewe hivi sasa. Najua Sufila, umenifanya nikiukia nikihudumia ujauzito nikiwa katika safari kwa miezi 7, lakini baadaye nagundua ni ujauzito hewa, kwamba hukuwa na ujauzito, hukuwa na chochote, ilikuwa ni mbinu tu yeye kumtapeli mume wako. Hivi unaishi na mimi kama unaishi na mtu baki, kama unaishi na adui. Mume wako wa ndoa Sufila, nasomesha watoto uliowazaa kwa Jamali, leo ninaishi nao kama watoto wangu kwa wema tu na mapenzi kwako mke wangu. Unathubutu kunitapeli?
Hivi mume wangu inakuingia akilini? Nikudanganye nina mimba mimi isaidie nini? Ha? Umetoka safari siku zile umefika mwenyewe umekuta sipo na baadaye nikarudi niko hapa nahangaika na maumivu nimetoka hospitali. Leo hii unaniambia nimekutapeli? Ha?
Unaongea upuuzi. Sababu haiwezekani mimi nipo kitandani mgonjwa naumwa hali kama hii. Wewe unashindwa hata kuonyesha ule ukarimu wako katika hali ngumu kama hii niliyokuwa nayo mwenzako. Bado wewe akili zako zipo kwenye pesa, pesa. Mtu mgonjwa kitandani, pesa anapata wapi?
Ina maana unanipanda kichwani kiasi hicho?
Asitaki bwana, lazima niseme ukweli, lazima uwe na huruma kwa mwenzako.
Sio.
Mambo yote mimi nafanya yale nikiwa sawa, bado tu hata hivi nipo mgonjwa kitandani, bado tu unataka kuonyesha nani? Mimi sitaki, siwezi kufanya kitu nani kama hivyo bwana.
Hey, unanipanda kichwani sio? Naongea na wewe wa kunipanda mimi kichwani kiasi hicho? Ha? Toka lini? Na jeuri unaipata wapi? Ya kwanza wewe kunifokia imeanza lini hayo?
Kukubaliana na hali kama hiyo. Wewe mtu unashindwa hata kuwa na huruma na mwenzako bwana.
Hivi wewe. Wewe. Kunipiga. Kunipiga. Eti wewe, unaumwa wewe? Unaumwa wewe nakuuliza. Unaumwa wewe? Eh? Mwangalie kwanza. Na hiyo nakwambia sana. Wewe vipi wewe kila siku matatizo. Usiniletee mambo ya kijinga hapa. Nakwambia nataka pesa. Kuumwa kwako mimi kunishughulishi. Sijakuzaa mimi. Siwezi bwana. Kila siku afadhali ya jana. Kila siku afadhali ya jana. Maisha gani haya? Hey. Wewe hata kupata unafuu hamna. Tokea urudi kila siku kilalie kilalie na wewe. Hey. Hey. Kila siku hoi, hata unafuu.
Sofila. Sofila mke wangu.
Sijaua kwetu.
Naomba maji basi kwanza mke wangu. Maji ya kunywa.
Wewe unanichezea kweli maji miguu hii. Unashindwa kunuka kwenda kuchukua maji ya kunywa wewe? Unashindwa kwenda kuchukua maji? Siwezi hiyo kazi. Siwezi hiyo kazi. Hey. Ulipewa miguu ya kazi gani? Yaani nakwambia siwezi kabisa. Najua hapa muda tunaweza ukanifia mimi hapa hata siwezi. Kisa na mkato cha kukaa eda. Hebu sogea. Leta hizi nguo toka. Toka. Toka bwana, leta hizi nguo hebu. Toa. Acha shuka langu hapo. Hebu toka, toka. Ah, toka haraka. Toka bwana, toka, toka. Hebu. Wewe mshenzi kweli wewe. Sikia nikwambie. Umri huu kukaa heda siwezi. Umri huu nianze kuwa mjane? Siwezi. Utakufa hapo hapo na utaozea hapo hapo. Siwezi maisha yangu.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Umri huu niwe mjane siwezi. Iwe kwenye mti, iwe wapi kuhusu nakwenda. Wewe vipi wewe?
Sofila. Sofila mke wangu.
Wewe.
Sofila.
Sema.
Fadhali unaenda wapi na unaniachaje hivi?
Hey, kuhusu mimi wewe mzazi wako, mimi mama yako, nakuuliza mimi mama yako. Shenzi wewe, nakwambia utakufa na utaoza humu ndani. Utaisoma namba, utajijua. Utaozea humu ndani nakwambia. Sio kile unachokiona kinang'aa ni dhahabu. Hey, shenzi kweli kweli.
Nini zaidi? Naona umelala hapa peke yako. Alafu unakohoa sana. Hauna nimonia
Hassan,
eh?
nakufa mimi.
Hapana, usiseme utakufa.
Nakufa.
Kuumwa sio kufa.
Angalia hali yangu.
Yote ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wanaumwa miaka mingi tu na wanapona, na wangapi wazima wanakufa pasi na kuumwa. Hapana, utapona tu inshallah.
Shemeji yuko wapi?
Ameondoka.
Kenda wapi sasa? Naondoka na kuacha katika hali kama hii?
Acheni tu bwana.
Tuanze hospitali basi.
No, hapana, hapana.
Kwa nini tusibe hospitali?
Acheni, mimi nakufa. Mimi
Hapana. Bwana karibu.
Yaani mwenzenu jamani, natamani kuolewa. Yaani nawatamani nyie kweli.
Wewe na unaongea nini jamani?
Haya majanga.
Stori gani hizo za kitoto?
Mimi natamani kuolewa, maisha hivi mimi yananishinda, kukaa hivi mwenyewe siwezi. Natamani na mimi nipate mume.
Aisi haya majanga. Ndugu yangu, wenzio tumeyakimbia hayo hayo majanga. Hivi sijakupa story. Hana. Pili ya maradhi ndio hivyo. Angekuwa na pesa sawa, ingekuwa kidogo at least.
Sophie,
Kwanza hizi. Alafu mapenzi baadaye. Mengine yanafuata.
Ndio mpango mzima. Ndio maana
Basi chezea mimi wewe. Kupenda siku hizi.